Sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin, ya Maulaya ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya Maulati ya Fatimatu az-Zahra, ya Sayyidata Nisa'il Alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Labisa al-islamu abrad as-sawadi yawma arda al-murtada sayfu al-muradi, laylatan ma asbahat illa waqad ghalaba al-ghayyu ala amri ar-rashadi, was-salahu inkhafadat a'lamu wa ghadat turfa'u a'lamu al-fasadi, ma ra'a al-ghadiru shahra Allahi fi hujjati Allahi ala kulli al-ibadi. Wa bi baiti Allahi qad jaddalahu sajidan yanshuju min khawfi al-maadi, ya layalin anzala Allahu biha suwara adh-dhikri ala akrami hadi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Usiku huu wa 19 katika masiku ya Layali al-Qadri, almarhum Sayyid Jaafar al-Hilli rahimahullah anasema usiku huu wa leo dini ya Uislamu imevaa nguo nyeusi za majonzi. Kwa nini Uislamu usiku huu wa leo, alfajiri hii ya leo, umevaa nguo za majonzi? Kwa sababu ya tendo alilolifanya Al-Muradi, alilolifanya Ibn Muljam juu ya Murtada, juu ya Ali katika usiku huu wa leo na alfajiri hii ya leo, usiku ambao kwa tendo alilofanyiwa Murtada, kwa tendo alilofanyiwa Ali, kwa kweli tuna haki ya kusema kwamba ubaya, dhulma ndiyo iliyoshinda na kutawala kwa tendo lililofanywa katika alfajiri ya leo. Uislamu, mambo mazuri yote yamerudi chini. Kilichonyanyuka, kilichoonekana, kilichoshinda ilikuwa ni uharibifu na ufisadi na dhidi ya Uislamu. Ibn Muljam alayhi la'ainullah hata hakuchunga ya kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibn Muljam hata hakuangalia kwamba mwezi huu na masiku haya ni masiku ya Layali al-Qadri. Kwa nani? Kwa mtu ambaye ni hujjatullahi ala kulli al-ibadi, kwa mtu ambaye ndiyo hoja ya Mungu kwa walimwengu wote, kwa mtu ambaye ndiyo anayetuunganisha sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Muljam al-Muradi hilo hakuliangalia, lakini pia hakuangalia kwamba tukio alilolifanya dhidi ya Amiri al-Mu'minina Ali ni ndani ya masjid moja katika misikiti mitakatifu duniani, lakini pia hakuangalia huyu aliyempiga alikuwa katika hali gani. Alikuwa katika hali ya sajidan, anakwenda kwenye kusujudi, yuko ndani ya swala.
Nyusiku ambazo ndiyo nyusiku na ndiyo usiku ambao Quran na kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeshuka ndani yake. Muhiyat fika ala rughmi alula ayatun fi fadliha dhikru yunadi. Haqiqatan Qur'ani ukiisoma ni fadhila ngapi zinazomtaja huyu aliyepigwa upanga usiku huu wa leo? Fadhila zote hizi hazikujulikana. Qataluhu wa huwa fi mihrabih tawil ahsha ala ma'in wazadi. Allahu akbar. Ali amepigwa upanga, Ali ameshambuliwa na sababu ya kifo chake ni upanga aliyopigwa leo akiwa katika mihrab, akiwa katika sehemu ya sala. Tumbo lake lina kitu gani? Futari aliyofuturu. Tawil ahsha ala ma'in wazadi, tumbo liko tupu, ni maziwa na kipande cha mkate ndicho kilichoingia kwenye tumbo lake. Fabakatuhu linsu waljinnu maa wa tuyuru ljawi maa wahshi lbawadi. Nani hakumlilia Ali kwa tukio lililotokea leo? Bakatuhu linsu waljinnu maa, watu walimlilia Ali, majini yalimlilia Ali. Wa tuyuru ljawi maa wahshi lbawadi, ndege, wanyama wote walilia kwa ajili ya tukio la leo. Wabakahu lmalau lala daman waghada Jibrilu bilwaili yunadi huddimat wallahi arkanu lhuda haithu la min mundhirin fina wala hadi. Ya Ali, Jibrili akawa analia huku analingana, huku anasema huddimat wallahi arkanul huda, nguzo za dini wallah, kwa tendo hili lililotokea leo zimevunjwa na zimesambaratishwa. Haithu la min mundhirin fina wala hadi, kipindi ambacho hatuna wa kutuongoza, hakuna wa kututahadharisha, hakuna wa kutuelekeza lolote kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Ali, umeruzukiwa shahada, umeruzukiwa kifo kitakatifu baada ya wenzako uliokuwa nao katika jambo la jihad na katika jambo la kupigania dini ya Uislamu. Siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa Shaaban, kwenye kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoa hutuba yake ndefu kwa masahaba wake, Ali alimuuliza Bwana Mtume katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, ma afdalul a'mali fi hadha ash-shahr, ibada bora zaidi ni ipi katika mwezi huu wa Ramadhan? Mtume akamwambia al-Imamu Ali, ya Abal Hasan, afdalul a'mali fi hadha ash-shahr alwara'u an maharimillah, ibada bora zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani ni kujitahidi yale yote ambayo Mungu ameyakataza ukajiepusha nayo. Alwara'u an maharimillah. Baada ya Bwana Mtume kusema maneno haya, kumwambia, kumjibu Sayyidina Ali, Mtume alilia. Alimamu Ali akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, ni kitu gani kinachokuliza?
Akasema, ya Ali, kinachoniliza mimi, abki lima sayustahallu minka fi hadha ash-shahr, kinachoniliza ni tukio ambalo utafanyiwa katika mwezi huu. Kaanni bika wa anta tusalli lirabbik, kana kwamba ninakuona kwa macho yangu mawili uko ndani ya swala, anakuja mtu ambaye ndiyo muovu zaidi kutoka watu wa mwanzo na watu wa mwisho, hakuna muovu kama yeye, muovu zaidi hata kuliko yule aliyemkata miguu ngamia wa Thamud. Huyu atakuja atakupiga wewe upanga juu ya kichwa chako, damu zitatapakaa kutoka kwenye kichwa chako, zitajaa na zitafika mpaka kwenye ndevu zako. Amirul Mu'minin Ali akamuuliza Bwana Mtume, litakapotokea hilo, wadhalika fi salamatin min dini, litakapotokea hilo dini yangu itakuwa salama salmini au nitakuwa nimetoka kwenye Uislamu? Mtume akamwambia, fi salamatin min dinik, dini yako itakuwa salama salmini. Ukisoma historia ya al-Imam Ali katika maisha yake, mara nyingi alikuwa akielezea shahada yake na kifo chake na kuuawa kwake, bali alikuwa akimtaja hata ambaye atamuua. Sio mara moja wala mara nyingi. Amewahi kukutana na Abdurrahman bin Muljam al-Muradi, akamuuliza baadhi ya maswali, na maswali yale aliyomuuliza yote Abdurrahman bin Muljam akajibu ni sahihi, na maswali yale yalikuwa ni mtihani wa kutambua kwamba huyu ndiye atakayemuua Ali. Sio mara moja wala sio mara mbili, Al-Imam Ali amewahi kukutana na Ibn Muljam akamwambia au akasema, uridu hayatahu wa yuridu qatli, mimi nataka huyu aishi, lakini yeye malengo yangu ni kuniua. Mwaka wa mwisho wa maisha ya al-Imamu Ali na mwezi wa mwisho katika maisha yake, alikuwa mara kwa mara akiwaambia watu kuhusiana na kifo chake. Mara moja amewahi kutamka mbele ya watu wake akisema, ala wa innakum hajjul ama saffan wahida wa ayatu dhalika anni lastu fikum. Imam aliyokuambia watu kwamba mwaka huu mtahiji mkiwa safu moja, mkiwa watu hamna mizozo, hamna viongozi zaidi ya mmoja, na dalili ya hilo anni lastu fikum, mimi nitakuwa sipo na nyinyi. Watu wakajua kwamba hizi ni habari, Ali anatoa habari kwamba atakufa. Sio hivyo tu, bali Ali kwa sababu ya mabalaa na matatizo yaliyomkumba kwa sababu ya kutaka kwake haki, kana yad'u ala nafsihi wa yas'alu min Allahi ta'ala ta'jila alwafat. Muanat, matatizo aliyokumbana nayo Ali, alikuwa akimuomba Mungu kwamba afadhali afe, afadhali aondoke duniani. Wakati mwingine Ali, al-Imamu al-Hujja katika Dua an-Nudba ana maneno mazito na makubwa anayomzungumzia Ali yaliyopelekea Ali wakati mwingine aombe kufa. Mwenyewe al-Imamu al-Hujja katika Dua an-Nudba anasema baada ya mtume kuondoka duniani, alikuwa Ali akifuata mwenendo ule ule wa bwana mtume. Wa kana ba'dahu hudan min ad-dalal, ukitaka mwongozo ilikuwa ni Ali.
Wa nuran min al'ama, ukitaka nuru ya Mtume ilikuwa umfuate Ali. Wa hablallahi almatin, ukitaka ile kamba ya Mungu na Uislamu wa Mtume hasa ilikuwa umfuate Ali. Alikuwa akimfuata Mtume hatua zile zile za Mtume. Nini kilichotokea? Faaudau qulubahum ahqadan badriyatan wa khaybariyatan wa hunainiyatan wa ghayrahun faadabbat ala adawatihi wa akabbat ala munabadhatihi hatta qatala an-nakithina walqasitina walmariqin. Aliyoyafanya Ali katika vita vya Badri, katika vita vya Hunaini, katika vita vya Khaybar, watu wakaficha chuki zao dhidi ya Amiri al-Mu'minin Ali, kwa kuwa aliwaulia ndugu zao walipokuwa makafiri katika vita vya Badri na Uhud na Hunain. Watu wakalelewa kwenye kumchukia Ali. Akapigana vita vya Jamal, akapigana vita vya Siffin. Mwisho wa yote yakatokea yaliyotokea usiku huu wa leo. Ni muanat, maisha ya Ali ukijaribu kuyaangalia, muanat, matatizo na mabalaa, mabalaa yaliyotengenezwa kutoka mapema. Ali akikaa hapa basi asiweze kuhukumu. Kwa hiyo hili lilimfikishia Ali afikie mahala atamani afadhali afe. Wakati mwingine mwenyewe alikuwa anachukua msahafu anauweka juu ya kichwa chake, alafu anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, ya Rab, Allahumma inni qad saimtuhum wa saamuni wa mallaltuhum wa malluni ama wa malaltuhum wa malluni ama ana an takhdaba hadhihi min hadhihi wa yushiru ila hamatihi wa lihiyatihi. La ilaha illa Allah. Wakati mwingine mwenyewe anachukua msahafu anaweka kichwani, anamuomba Mungu, ibada ya kuweka kwenye misahafu, anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, mimi nimewachoka watu hawa, lakini na wao pia wamenichoka. Kwani Mungu ya Rabbi, haujafikia muda niliyoahidiwa ni mtume kwamba nitapigwa upanga, nitatoka damu kwenye kichwa zitaenea mpaka kwenye ndevu zangu? Wayushiru ila hamatihi wa lihiyatihi. Na kabla ya tukio hili kwa siku moja, mwenyewe Amirul Mu'minin Ali alikuwa na mwenyewe Amirul Mu'minin Ali kabla ya tukio hili alimpa habari binti yake Ummu Kulthum ya kwamba amemuona mtume usingizini, wa huwa yamsahu alghubara an wajhihi. Allahu akbar. Mtume anampangusa vumbi kwenye uso wake. Wayaqulu ya Ali la alaik qadaita ma alaik. Anamwambia Mtume, anamwambia Amirul Mu'minin Ali, ya Ali, umri wako umekusha kwisha, duniani tena sio mahala pako pa kuishi. Na kipindi hicho Ali umri wake umefikia miaka 63, na mwezi wa Ramadhani alikuwa na tabia ya kufuturu kwa watoto wake tofauti. Mara alikuwa akifuturu kwa Imam Hasan, wakati mwingine kwa Imam Hussein, wakati mwingine kwa Bibi Zainab binti yake. Lakini usiku huu wa mwisho futari yake ilikuwa ni kwa binti yake Zainab, kwa jina jingine, ala kulli hal, kwa binti yake Ummu Kulthum. Pamoja na ikhtilafu za maulama, baadhi ya maulama wanaona kwamba Zainab ndiyo huyo huyo Ummu Kulthum. Ala kulli hal, iwe ni kwa Ummu Kulthum binti mwingine au ni kwa Zainab, lakini ni kwa binti yake. Usiku huu wa leo alikuwa kwa Ummu Kulthum, akapewa futari yake. Sinia ya futari yake ilikuwa ina vipande viwili vya mikate ya shair, sio ngano, vya mikate ya shair, na kulikuwa vile vile na bakuli la maziwa ya mgando. Akamwamrisha binti yake Aondoe pamoja na chumvi. Kwa kulikuwa na vitu vitatu, kulikuwa na vipande viwili vya mkate, maziwa lala pamoja na chumvi. Akamwamrisha binti yake aondoe maziwa na yeye atafuturu kwa mkate pamoja na chumvi. Hakuyanywa maziwa siku ile. Kwa nini? Mwenyewe alikuwa akiona kwamba chumvi inaweza ikakaa mahala pa maziwa. Akala kipande kimoja cha mkate. Baada ya kumaliza akashukuru, akasimama akawa anaswali, lakini swala yake ilikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, akirefusha rukui, akirefusha sijida, lakini alikuwa mara kwa mara anaingia ndani, anatoka nje. Akitoka nje, Ali alikuwa anaangalia mbinguni, alafu anasema hivi: hiya wallahi laila allati wa'adaniha habibi rasulillah, huu ndio ule ule usiku aliyoniahidi kipenzi changu Mtume. Yani huu ndio usiku niliahidiwa kwamba ndio usiku wa kupigwa upanga na ndio sababu ya kifo changu. Ali akapata usingizi kidogo, baadaye akashtuka, akawa anajipangusa uso wake kwa nguo yake, akasimama, akawa anasema maneno yafuatayo: Allahumma barik lana fi liqaik, Mungu naomba utubariki ya Rabbi katika kukutana na wewe. Wayukthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, akawa anakithirisha kusema neno la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alafu akaendelea na swala mpaka baadhi ya usiku ukamalizika. Akakaa akawa analeta dua, analeta mustahabbat, analeta dua, analeta dhikri. Akapata usingizi kidogo, lakini usingizi huu aliolala Ali alilala akiwa amekaa. Alafu akashtuka kidogo, lakini akawa hana raha wala hana amani. Umm Kulthum akamwambia baba yake na akamuuliza baba yake, mbona naona huna raha, huna amani? Akamwambia, naomba uniitie wanangu niwaeleze jambo. Akaitiwa wanawe waliokuwepo karibu, akawaambia maneno yafuatayo: inni raaitu fi hadhihi llailati ru'ya halatni wa uridu an aqussaha alaikum, nimeona ndoto hii, ndoto inanitisha, hii ndoto inanyima amani, nataka niwaelezeni ndoto niliyoona. Wanawe wakamuuliza, umeona ndoto gani baba? Akasema, inni raaitu saata rasulallah fi manami, muda huu uliopita nimemuona mtume wa Mwenyezi Mungu usingizini, wa huwa yaqulu li, huku ananiambia, ya Abal Hasan innaka qadimun ilaina an karib. Ya Abal Hasan, siku sio nyingi wewe unakuja kwetu na unaondoka duniani. Yajiu ilaika ashqaha fayakhdibu shaibataka min dami ra'sika, muda sio mrefu atakujia mtu muovu, atakupiga upanga, damu itatoka kwenye kichwa chako itaenea mpaka kwenye ndevu zako. Wa ana wallahi mushtaqun ilaik, na mimi Ali nakutamani uje kwangu. Wa innaka indana fil ashri al-akhir min shahri Ramadan, na hilo ni hii kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadan. Fahalumma ilaina fama indana khairun laka wa abqa, njoo kwetu Ali, lililokuwa kwetu ni bora zaidi na la kusalia. Wanawe waliposikia maneno haya wakaanza kulia, wakaanza kupiga kelele, wakaanza kuomboleza. Ali akawanyamazisha, akawa anawahusia, anawaamrisha kheri, anawakataza mambo ya shari. Ummu Kulthum, wengine wakaondoka. Ummu Kulthum Akawa anahadithia, anasema usiku ule baba alikuwa kazi yake ni kusimama na kuswali, anatoka nje anarudi ndani, wakati mwingine anaangalia juu, alafu anasema wallahi ma kadhabtu wala kudhibtu, wallahi sijawahi kuongea urongo wala sija kuambiwa urongo. Wa innaha laila allati wa'idtu biha, huu ndio ule usiku nilioahidiwa. Alafu anarudi anaendelea kuswali, alafu anasema Allahumma barik li fil maut, Mungu naomba unipe baraka katika jambo la kifo changu. Akawa anakithirisha kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Anamswalia mtume kwa wingi, analeta istighfari kwa wingi. Anasema hii ndiyo hali ya usiku ule aliyokuwa nayo Amirul Mu'minina kwa muda mrefu. Baada ya hapo Amirul Mu'minina Ali akatoka akaelekea msikitini. Alipofika msikitini, pamoja na ishara nyingi alizoziona njiani za kwamba msafara wake wa mwisho ndio umeshakaribia, alipofika msikitini akapanda kwenye sehemu ya kuadhinia, akaweka vidole vyake viwili kwenye masikio yake, akajikohoza kohoza, alafu akaanza kuadhini. Sauti ya Ali kwa nguvu zake alikuwa akiadhini, nyumba zote za Kufa zikipata habari na sauti ya Ali ikiingia. Ali baada ya kuadhini akawa anawaamsha watu ambao wamelala ndani ya msikiti, huku anawaambia as-salah yarhamuka Allah, qum ila salati almaktuba, nyanyuka kwa ajili ya swala ya fardhi, huku anasoma inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza maovu na mabaya. Ali akawa anaendelea kufanya hivyo mpaka akafika kwa Ibnu Muljam al-Muradi alayhi la'inullah, na yeye amelala kifudifudi, ameficha upanga wake kwenye tumbo lake chini ya shuka yake aliyoivaa kikoi chake. Imamu alipomuona akamwambia, wewe nyanyuka, usilale namna hiyo uliyolala. Kulala huku ni kulala ambako ni kulala kwa shetani na ni kulala kwa watu wa motoni. Jitahidi ulale upande wako wa kuume, kwa sababu ndiyo kulala kwa maulama, au lala upande wako wa kushoto, kwa sababu ndiyo kulala kwa watu wenye hekima, au lala juu ya mgongo wako, kwa sababu kulala kwa mgongo ndiyo kulala kwa mitume. Imamu akamwambia tena Ibnu Muljam, laqad hamamta bishaiin takadu samawatu an yatafattarna minhu, hapo ulipo umeazimia kufanya jambo ambalo mbingu zinakaribia kuvunjika vunjika na ardhi zinakaribia kupasuka na majabali kusambaratika. Walau shi'tu la amba'tuka bima tahta thiyabik, na lau ningependa ningekueleza ulichokificha chini kwenye nguo zako. Ali akamuacha akaelekea kwenye mihrab, akasimama Amirul Mu'minin Ali akaanza kuswali. Ali alikuwa yutilu rukua wasujuda fi salatihi. Ali alikuwa swala yake ya kawaida akirefusha rukui na akirefusha sijida katika swala yake. Alipomuona Ali ameshaingia kwenye swala, faqama almujrim, akasimama bwana huyu ili kupitisha lile ambalo amelipanga na kutaka kulifanya. Ali akapiga takbira, akasoma suratul Fatiha, akasoma sura kama kawaida, akarukui, akaenda sijida kama kawaida. Alipotaka kunyanyuka kutoka kwenye sijida sasa kwenda kwenye rakaa ya pili, Ibn Muljam alayhi la'inullah akajificha nyuma ya nguzo ambayo ni katika nguzo za msikiti.
Alichokifanya baada tu ya imamu kutoka kwenye sijida, fataqaddama al-la'in, mal'uni huyu akatangulia akenda mbele, wahazzahu thumma darabahu ala ra'sihi sharif, akachukua upanga wake huu akampiga nao Ali juu ya kichwa chake. Fawaqa'at ad-darba, pigo lile alilopigwa Ali, tarikhi inasema likaingia pale pale ambapo Amr ibn Wud alimpiga kipindi kile walipopambana. Imamu alipopigwa upanga ule na Ibn Muljam al-Muradi, kitu cha kwanza alichokitamka alisema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu na kwa dini ya Mungu. Alafu akasema maneno ambayo historia hayatoisahau, fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu kwa jina la Bwana wa Al-Kaaba. Hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu, hili ndio lile ambalo aliniahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwamba Ali Ramadhani hutoimaliza, atakuja muovu atakupiga upanga ukiwa katika swala, damu itaenea kwenye kichwa chako. Bismillahi wa billah wa ala millati rasulillah fuztu wa rabbil Kaaba hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu, hili ndo lile ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake waliahidi. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake amesema kweli, walilolisema limetokea leo. Istaulati dashatu wadhuhul, hofu ikaanza kuenea, mshtuko, watu wakashtuka, watu wakachanganyikiwa, watu wakajaa, swala ikawa haiswaliwi tena. Dhajjatil malaikatu fi samaa, malaika mbinguni wakapiga kelele, upepo mweusi, upepo mzito ukatokea ndani ya msikiti. Jibrili akatamka maneno mbinguni yaliyosikika kwa watu wote akisema, tahaddamat wallahi arkanul huda wantamasat wallahi nujumu sama wa a'lamu tuqa wanfasamat wallahi alurwatu alwuthqa qutla ibnu ammi Muhammadin almustafa. Zimevunjika wallahi nguzo za dini, zimefutika wallahi nyota zilizoko mbinguni, alama za uchamungu zote zimesambaratika. Ameuliwa wallahi siku hii ya leo mtoto wa ami yake Muhammadin al-Mustafa. Qutila alwasiyu almujtaba, ameuawa leo wasii wa mtume aliyeteuliwa. Qutila Aliyun almurtada, ameuawa leo Ali aliyechaguliwa. Qutila wallahi sayyidul awsiya, ameuliwa bwana wa mawasii. Qatalahu ashqal ashqiya, amemuua mtu muovu kuliko mtu mwingine yoyote duniani. Maneno haya Jibril yalisikika na watu tofauti waliokuwepo ardhini. Katika waliosikia ni Ummu Kulthum. Aliposikia maneno haya, Ummu Kulthum akajipiga uso wake, akajipiga kitukuta chake, akawa analia na kusema, wa abata, ewe baba yangu, wa Aliya, ewe Ali wangu, wa Muhammada, ewe Muhammadi wangu, wa Sayyida, ewe bwana wangu. Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husain wakawa wanatoka wanakuja msikitini, wakawapata watu wanalia, watu wanaomboleza huku wanasema, wa imama, ewe imamu wangu, wa amira almu'minina, ewe kiongozi wa waumin, Qutila wallahi imamun abidun mujahidun lam yasjudu lisanam, ameuawa wallahi imamu mwenye kumwabudu Mungu, mwenye kupigana jihadi, hajawahi kulisujudia sanamu. Kana ashbaha nnasi bi rasulillah, alikuwa ni mtu anayefanana mno na Mtume. Alimamu Alhasan walHusein waliposikia maneno haya ya watu, wakamuona baba yao, wao wakaanza kulia, wakawa wanasema wa abata wa aliya, ewe baba, ewe Ali. Tahaddamat fabakatuhu linsu waljinnu maa wa tuyuru ljawi maa wahshi lbawadi wabakahu lmalau lala daman waghada jibrilu bilwaili yunadi huddimat wallahi arkanu lhuda haithu la min mundhirin fina wala hadi. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Sisi sote ni wa Mungu na sote mwisho wa yote tutarudi kwa Mungu, lakini wale waliokidhulumu kizazi cha Mtume watajua ni mahala gani ndani ya moto watakuwepo. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su, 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 amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa nguvu zako, kwa utukufu wako, kwa sharafu yako, kwa izza yako, kwa karama yako. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi tuliokusanyika hapa ya Rabbi ni viumbe dhaifu, tumekukosea ndani ya mwaka mzima, tumefanya maasi, tumefanya madhambi. Ya Rabbi, tuko kwako usiku huu wa leo, tunaelekea kwako. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utusamehe madhambi yetu yote tuliyoyachuma ndani ya mwaka mzima. Tunakuomba ya Rabbi, kila tulipokukosea ya Rabbal Alamin, tunakuomba Mwenyezi Mungu utusamehe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mwaka huu unaofuata ya Rabbi, baada ya Ramadhani hii, Mwenyezi Mungu utupe isma, utupe nguvu ya kupambana na madhambi ya Rabbi, tusikukosee tena katika maisha yetu mpaka siku ya kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za Amiri al-Mu'minin Ali, kwa baraka ya shahada yake na kwa baraka ya kifo chake, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, aina zote za matatizo tuliyokuwa nayo utuondolee. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hauza yetu ina matatizo, taasisi jumuiya yetu ya TIC ina matatizo, mashekhe wana matatizo, wanafunzi wana matatizo, watumishi wana matatizo, lakini Shia wako ya Rabbal Alamin vile vile wana matatizo. Ilahi, kwa baraka ya usiku huu wa mwezi 19, Mwenyezi Mungu tuondolee aina zote za matatizo ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba yoyote anayetukusudia kwa shari, wanafunzi, yoyote anayekusudia walimu, mashekhe, watumishi wa Imam Sadiq kwa shari na Shiatu Ali Muhammad kwa ubaya na kwa shari na kwa ukorofi, Mwenyezi Mungu tunakuomba shari yake imrudie mwenyewe ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka za kilio cha al-Imamu al-Hasan, kwa baraka za kilio cha al-Imamu al-Husain, kwa baraka za kilio cha Bibi Zainab, kwa baraka ya kilio cha Ummu Kulthum, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, tufungulie milango ya riziki ya Allah, tupe riziki iliyokuwa pana ya Allah, tupe riziki ya Rabbi ambayo itatutosha kiasi hatumuhitaji mtu, tukuhitajie wewe Mwenyezi Mungu ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya siku hii ya leo, Na kwa sharafu ya usiku huu wa leo na kwa taufiki ya usiku huu wa leo, Mwenyezi Mungu tunakuomba amali zetu zote tulizozifanya utukubalie ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, siha zetu zimekuwa mbovu, tumekuwa wagonjwa, tumekuwa watu wenye maradhi. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka ya usiku huu wa leo tuondolee aina zote za maradhi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe siha katika siha yako, utupe afya katika afya yako, utupe taufiki katika taufiki zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba jambo hili ya Rabbal Alamin ulilinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali, uliangalie kwa macho yako ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu tunaomba utulinde, utuzunguke na kila aina za shari ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, Sheikh Abdullah Saifu, ndugu yetu Mlosi, dada yetu Fatma Uthman na wengineo waasisi wa jambo hili, marafiki zetu, vipenzi vyetu, baba zetu, mama zetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba adkhil ala ahli alquburi surur, ya Rabbi tia furaha katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba yajalie makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya peponi. Tunakuomba ya Rabbi makaburi yao usiyafanye ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi amiri al-mu'minin Ali.